Amen. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Daniel sura ya 11 mstari wa 32b. Daniel 11:32b. Neno la Mungu linasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Kuna vitu viwili, kuwa hodari lakini pia kutenda mambo makuu. Naomba nizungumze na wabeba hatma za familia. Naomba nizungumze na wale watu ambao ni wakombozi ama mkombozi wa familia. Naomba nizungumze na breadwinner. Ili uweze kufanikiwa kwenye haya maisha na uweze kuwa sababu ya msaada kwa wengine, lazima uzingatie swala la kumjua Mungu wako vizuri. Yaani kuna kitu cha ziada. Siku zote kiongozi lazima awe na kitu cha ziada, na ndio maana tunamuita kiongozi ambaye anaongoza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kufanana na watu wengine, haustahili kuwa kiongozi. Ukiendelea kulalamika kama wanavyolalamika wengine, haustahili kuwa kiongozi. Ukiendelea kusononeka kama wanavyosononeka wengine, haustahili kuwa kiongozi. Kiongozi ana sifa moja kubwa, achana na zingine. Nataka nizungumze sifa moja kubwa ya kiongozi ambaye anastahili kusimama kwa niaba ya wengine ama anastahili kusimama mbele ya wengine. Sifa moja kubwa ya kiongozi, lazima awe na kitu cha tofauti, lazima awe na uelewa mpana zaidi ya wale anaowaongoza, lazima awe na kitu cha ziada. Hakunaga neema tu pale mbele ambayo inakuweka. Mungu akikuweka mahali na neema yake ikawepo, lazima kuna kitu cha ziada atakiweka ambacho wengine wa nyuma ama wengine ambao unawaongoza wakiangalia wanasema kweli, yule anatuonyesha njia, yule anatuelekeza mahali sahihi, yule anazungumza pointi sana, yule anatusaidia sana kama familia, yule anatuongoza vizuri kama taifa, yule anafanya hiki. Yaani unajikuta kuna kitu watu wanakiona cha ziada ambacho kimewazidi wengine, wengine hawana. Hiyo ndo moja kati ya sifa kubwa sana ya kiongozi. Nazungumza kwa habari ya breadwinner, nazungumza kwa habari ya mkombozi wa familia, nazungumza kwa habari ya mbeba hatma ya familia, yule ambaye Mungu amemselect, Mungu amemchagua aweze kuisaidia familia yake ama aweze kusaidia jamii yake, aweze kusaidia watu waliomzunguka. Neno la Mungu linasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Nisikilize nikwambie, haya ndo maneno ambayo hata Joshua alitamkiwa na Mungu baada ya Musa kumaliza kazi yake. Mungu wakati anamtambulisha Joshua anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nini maana ya kuwa hodari? Maanake any leader, kila kiongozi lazima awe na hali ya uhodari ndani yake, kwa sababu mbele unaweza ukaona vitu ambavyo wengine hawavioni, unaweza ukakutana na vita ambazo wengine hawakutani nazo, unaweza ukakutana na changamoto ambazo zinatakiwa ziishie kwako. Listen to me. Nazungumza na watu ambao familia zenu, asilimia kubwa sana ya kwenu, familia zenu zina maroho ya kifamilia, zinatembelewa na zinasumbuliwa sana na nguvu za giza. Yaani kuna maroho na kuna nguvu za giza ambazo, kuna madhabahu za giza ambazo zinaendelea kusumbua sana familia zenu, asilimia kubwa ya familia mnazotokea. Hii ni kitu ambayo hata sio unabii. No, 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 no. Asilimia kubwa ya familia za Kiafrika, familia za watu weusi, hata kama sasa hivi umesafiri huko mbali, hata kama sasa hivi si uko mjini, upo kwingine kabisa, lakini kuna ile asili ya maroho ya kifamilia, yale maagano ambayo mababu na mabibi waliagana. Kwa hii kitu nataka nikwambie, imekuwa ikitafuna sana maisha ya familia nyingi sana. Maisha ya familia nyingi zimekuwa zinaenda kiukawaida sana, hakuna badiliko. Na ndio maana ukiona tu mtu kidogo anataka kubadilisha maisha, anaweza akashambuliwa na mizimu, anaweza akashambuliwa na wachawi, anaweza akashambuliwa na nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu anaanza kubadilisha maisha ya familia yake kwenye kijiji chake. Jaribu kuangalia watu ambao walikuwa wanajaribu kuleta maendeleo kwenye familia zao huko kijijini ama huko mahali ambapo labda ndugu zao hapo. Jaribu kuangalia anapopambana tu kidogo kusogea hapa, ama amemaliza shule anataka kuendelea kidogo, atakutana na vita ambayo hajawahi kukutana nayo. Kwa nini? Kwa sababu katika lile eneo kuna maroho ya kiukoo ambayo yanatawala pale, na kuna nguvu za adui ambazo ndo zimetengeneza msingi wa kila familia kuwa kwenye level fulani ya maisha. Kwa sio kitu chepesi. Na ndio maana ninapozungumza kwa habari ya mbeba hatma za familia, ama kwa habari ya mkombozi wa familia, ama kwa habari ya breadwinner wa familia, yule mtu ambaye Mungu amemchagua kusimama kuisaidia familia, nikizungumza kwa habari yako, kitu ambacho unatakiwa kukizingatia ni kuwa hodari. Be strong. Neno la Kiingereza linasema be strong, kuwa hodari, kwa sababu kuna vitu utakutana navyo, lazima uwe hodari. Ukiwa dhaifu lazima utatetereka, na ukitetereka wewe haitaishia kwako, unaangamiza familia yako. Kwa sababu ukipigwa wewe, neno la Mungu nasema mchungaji atapigwa, kondoo atatawanyika.
Manake adui anacho target sasa hivi, wala adui hatashughuliki na wale ndugu wengine, ashughuliki na wazazi, ashughuliki. Adui anashughulika na mbeba hatima wa familia. Na ndio maana kuna vita nyingi utakutana nazo wewe, lakini wengine hawakutani nazo. Na ndio maana huenda ndoa yako ama mahusiano yako yatapitia changamoto sana, lakini wengine wako sawa. Na ndio maana wewe utakuwa unasumbuka sana kwenye magonjwa, lakini wengine wako sawa. Yaani kuna vitu unakutana navyo privately, wewe kama wewe unajiuliza, kwani mimi siko kwenye familia? Mbona ninakutana navyo tu mimi, lakini wengine hawakutani navyo? Nataka nikwambie, adui ana focus na anaweka nguvu kubwa sana kuhakikisha anakuzuia wewe kuendelea mbele, kwa sababu kuendelea kwako mbele ndo familia yako itaendelea mbele. Kushinda kwako ndo kushinda kwa familia yako. Kuongezeka kwako ndo kuongezeka kwa familia yako. Mafanikio yako ndo mafanikio ya familia yako. Kwa hiyo adui atahakikisha anakuzuia wewe, kwa sababu akikuzuia wewe ataizuia familia. Ndo maana neno la Mungu linakuambia be strong, kuwa hodari mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa hodari. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu, na tunaendelea kuzungumza kwa habari ya neno la Mungu, namna gani linaweza likakusaidia kwa maisha tulionayo sasa hivi. Hiki ni kipindi ambacho sio cha kucheza cheza tena. Hiki ni kipindi ambacho sio cha kuwa vuguvugu, na ndio maana neno la Mungu linakwambia chagua tu moja, unataka kuwa moto ama unataka kuwa baridi. Lakini sio kipindi ambacho una entertain tu maisha ya kawaida, una entertain tu dunia, una entertain tu mambo yako ambayo hayana mahusiano ya ukuaji wako wa kiroho. Nataka nikwambie unajitengenezea hatari kubwa sana, hatari kubwa sana. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Neno la Mungu ndo msaada pekee ambao unaweza ukakupa maarifa, na hayo maarifa ndo yatakutoa kwenye hivyo vifungo, kwa sababu kilichokufunga kinahitaji tu upate maarifa ya kwamba kwa nini huko hapo na namna gani unaweza ukatoka hapo. Acha kuomba bila maarifa, acha kufunga bila maarifa, acha hivi vitu bila maarifa. Tengeneza kwanza kujua msingi wa tatizo, jua namna gani Mungu anaweza akakusaidia, jua nafasi ulionayo katika ulimwengu wa roho, then after, baada ya hapo unaweza ukatoka, unaweza ukatoka. Wengi wamekamatwa kwenye hili eneo. Mungu anakuambia kuwa hodari, na ndio maana leo Roho Mtakatifu ameniruhusu niseme na wewe kwa majira haya, na wewe ndiye uliyekusudiwa usikilize hili neno, hata sio mtu mwingine, hata sio mtu mwingine. Kabla haujaituma hii taarifa, kabla hujatuma huu ujumbe kwa watu wengine, hakikisha unakuhusu na wewe. Kama hujashare na kabla haujashare kwingine, hakikisha umeuelewa vizuri huu ujumbe. Mungu anazungumza na maisha yako. Mungu anasema na maisha yako. There is no way ukafanikisha lolote kwenye haya maisha kama hautakuwa na hali ya uhodari ndani yako, kwa sababu mawimbi lazima yatakuwepo, dhoruba lazima itakuwepo, upepo lazima utakuwepo. Neno la Mungu unasema be strong, kuwa hodari. Na ndo kwenye Daniel anatuambia kuwa hodari. Wakati Mungu anamtambulisha Joshua, nimekwambia alikuwa anamueleza kwamba kuwa hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu nimekuchagua wewe ulifikisha ili kundi katika nchi yenye maziwa na asali, Kanani, nimekuchagua wewe. Kwa unachotakiwa point, Roho Mtakatifu amenisaidia kitu hapa. Issue sio kuchaguliwa na Mungu. Kuchaguliwa na Mungu haitoshi. Unachaguliwa na Mungu na kuna maelekezo ambayo yanafuata. Mungu alishamchagua Joshua, kwa nini anarudi kumwambia kuwa hodari na moyo wa ushujaa na ameshamchagua? Jitahidi kuelewa kitu kwa kina hapa. Mungu ameshamchagua Joshua. Baada ya Musa, Mungu anasema namuinua Joshua, ataendeleza hii kazi. Sasa kama Mungu tayari ameshamchagua Joshua, kwa nini kwenye sura ya kwanza anarudi kumweleza mambo mengi sana? Kwa nini anakaa naye kikao kwenye sura ya kwanza? Anamweleza sasa, mtumishi wangu Musa ameshaondoka, sasa ni zamu yako. Okay, kuna hiki, fanya hiki, fanya hiki. Anajaribu tu kumweleza vitu vya ndani, anamwambia kuwa hodari na moyo wa ushujaa, nimekuchagua wewe, peleke ili kundi huko, ni zingatia hiki. Kama Mungu tayari ameshamchagua, kulikuwa kuna haja gani ya kikao kati ya Mungu pamoja na Joshua? Make sure unaelewa hivi vitu. Acha kusoma habari hizi juu kwa juu, acha tu kuangalia hivi vitu juu kwa juu. Kuna mambo ya ndani sana unayakosa. Unabaki tu unatembea na jina la kuwa hai lakini umekufa. Unabaki tu unatembea na jina la kuwa Mkristo lakini umekufa. Tunapotazama maisha yako, ni kweli umechaguliwa, hatukatai, lakini maelekezo ambayo Mungu amekupa wakati anakuchagua yako wapi? Kwa sababu ukishindwa kufuata hayo maelekezo hautakuwa hodari, na usipokuwa hodari manake utakuwa dhaifu, utakuwa goigoi, hautakuwa na energy ya kuendelea mbele. Hakuna sifa ya wewe kuchaguliwa na Mungu kama utabaki kuwa dhaifu. Ndio maana neno la Mungu anasema aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu. Manake haijalishi ukoje, Mungu akikuchagua kuna maelekezo anakupa, kuna maelekezo, instructions anakupa mapema kabisa. Ndio maana Joshua alipewa kwenye sura ya kwanza. Labda Mungu angemchagua alafu angetumika naye, atumike naye, aje kumpa maelekezo sura ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, wherever. Lakini kwa nini kwenye sura ya kwanza tu anampa maelekezo? Mungu anamzungumza kwenye Daniel, anamwambia ukiwa hodari utatenda mambo makuu. Watu walio hodari watatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Breadwinner Listen to this. Mbeba hatima za familia, mbeba maisha ya familia. Wewe ambaye Mungu amekuchagua kubadilisha maisha ya familia yako, listen to this. Neno la Mungu nasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Narudia kuzungumza hii kauli. Wewe kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini sio tatizo. Sio tatizo kabisa, kwa sababu haukuchagua iwe hivyo. Lakini wewe unaweza ukatengeneza familia ya kitajiri kutokea kwako. Hatukulaumu kabisa wewe kutokea kwenye familia ambayo haina kitu, lakini wewe unaweza ukatengeneza familia yenye kitu kuanzia wewe, kwa sababu yale mambo yote ambayo mababu na mabibi wazazi walishindwa, anzia wewe kufanya hapa. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Neno la Mungu kwenye Ayubu linasema ndivyo mema yote atakavyokujia. Manake kuna kitu unatakiwa ukizingatie hapa. Just know your God. Mjue Mungu wako, mjue Mungu wako, utaisaidia familia yako. Una uwezo mkubwa sana wa kubadilisha maisha yako. Acha kulalamika kama wanavyolalamika wengine, acha kunungunika kama wanavyonungunika wengine, acha kusema sema tu kama wanavyosema wengine. Mungu amekuamini wewe na amekuchagua wewe kwa sababu anajua kupitia wewe mabadiliko yataonekana kwenye nyumba yako, kupitia wewe mabadiliko yataonekana kwenye familia yako, kupitia wewe. Mungu hajakuweka kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Mungu alikuwa na uwezo kabisa wa kukuweka kwenye familia nyingine. Mungu alikuwa na uwezo kabisa wa kukuleta kupitia nchi nyingine ama ukoo mwingine, lakini Mungu aliruhusu mbegu yako iwepo kwenye hiyo familia kwa sababu alijua kupitia mbegu yako atakuja kukutumia wewe kutengeneza njia wale ambao wengine hawakuona hiyo njia. Wewe ndio utakayetengeneza njia kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema tunatenda mambo makuu, maanake Mungu atakutumia wewe kama sababu ya mabadiliko kwenye familia yako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na hivi vitu sio rahisi, nisikilize nikwambie, sio rahisi, especially kama haujabadili maisha yako na kumpa Yesu Kristo maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haitawezekana. Kuokoka sio dini mpya. Nimekuwa nikisema hivi mara zote. Kuokoka sio dini mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unaamua kuwa na mahusiano yako binafsi na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa njia ya Yesu Kristo. Unaweza ukaamua leo, ukasema leo nabadili kabisa maisha niliyoyaishi hayakumpendeza Mungu, tabia nilizokuwa nazo hazikumpendeza Mungu, natamani nianze upya. Unasema mtumishi Pastor Ino, natamani nianze upya, natamani nitengeneze mambo yangu, natamani niishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hata dunia tunayoishi sasa hivi tupo nyakati za mwisho. We mpaka leo bado unawaza kwa habari ya ulevi, we mpaka leo bado unawaza kwa habari ya uzinzi, we mpaka leo bado unawaza kwa habari ya kwenda kwa waganga, mpaka leo bado unawaza kwa habari ya kumkosea Mungu, bado unawaza kwa habari ya dhambi dhambi tu, and you are comfortable. Listen to me, tunatembea na tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Shtuka mapema. Shtuka mapema. Mbele zimewekwa njia mbili. Chagua mapema kabisa. Hautakuja kuwa na mtu wa kumlaumu. Ndio maana hii injili imekufikia hata kama huendi kanisani, hata kama uko mataifa ambayo hakuna ibada, hata kama umefungiwa mahali. Hii injili ndio maana umeisikia, kwa sababu hautakuja kuwa na sababu ya kumwambia Mungu sikusikie injili, sikutangaziwa kuokoka. No, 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 no. Bwana Yesu akusaidie sana uweze kulielewa hili. 0758708804. Pastor Innocent Mashauri. Unapiga simu, unatuma message, tunawasiliana kwa ukaribu kabisa, tunaomba pamoja na wewe ama tunakupatia ushauri ambao utakusaidia. Tunaendelea kuzungumza kwa habari ya wale watu wenye maono makubwa, wenye ndoto kubwa, wale watu ambao Mungu amewapa nafasi za kiuongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu cha ziada unakihitaji, vinginevyo ukiwa wa kawaida kama wengine hauna sababu ya kusimama mbele yao, hauna sababu ya kuwa kiongozi wao. Kuna kitu cha ziada. Iko kitu cha ziada ni kipi? Endelea kubaki kwenye YouTube channel ya Siri za Biblia. Usikose kwenye ibada inayofuata. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, oh, wewe ni Bwana Ponyaji, lituma neno lako